Yes, mtazamaji wa SNS, right now niko na Rammy Galis na of course amekuja hapa kuzungumzia siku ya tarehe 15 ni uzinduzi wa siku ya mashuhuri, lakini pia ni uzinduzi wa filamu yake ya Hukumu. Bro, inakuwaje?
Poa sana, mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh sana.
Hebu tueleze kwanza kiufupi kuhusu hiyo siku ya mashuhuri, lakini pia kuhusu filamu yako. Kwa nini uliamua kuweka vyote vili kwa siku moja?
Well, it's a trademark ambayo pia tayari nimeshaisajili, Usiku wa Mashuhuri. Nimeona tuna tatizo katika Tanzania, katika industry mbalimbali. We don't have joint ventures, we don't have gatherings ambazo zinatukutanisha. Tuna ule umimi na sisi. Bado tunahitaji kutoa hichi kitu ndani yetu. Mimi kama nina shida ya Diamond Platnumz na shida ya kujuana na mtu yoyote kwenye industry ya Nollywood, kusiwepo na mtafaruku wa aina yoyote ile. Kwa hiyo ndani ya Usiku wa Mashuhuri nitawakutanisha wasanii, waigizaji, waandaaji wa filamu, waandaaji wa muziki, wana muziki wenyewe, watu ambao wameshikilia usukani kwenye hasa masuala ya investment, wawekezaji mbalimbali wenye vipaji lakini hawaonekani. Kwenye red carpet yangu kutakuwepo na pia exhibition ya sanaa, cultures ambazo zinauzwa lakini hazikuwahi kupata exclusive. Watu bado hawazioni, hawazijui wanazipata vipi. Lakini pia tutakuwa na uzinduzi wa filamu kama extra bonus product kutoka kwa Rammy Galis, na ambayo itawakutanisha wadau mbalimbali wa filamu na wale wageni rasmi watakuwa wamealikwa kwa ajili ya kuangalia filamu.
Ese ni ishu kubwa sana hiyo usiku wa mashuhuri. Tuzungumzie filamu yako ya Hukumu. Labda utueleze kwenye Hukumu humu ndani maudhui yakoje?
Hukumu ni filamu ambayo inazungumzia hasa uzalendo. Ni nini maana ya uzalendo? Kwani kuna tatizo gani mtu akiwa mzalendo? Kwa hiyo kuna mmoja ya waigizaji ambao amebeba karakta kubwa, anampoteza baba yake, anampoteza mama yake, anampoteza mpenzi wake, anawapoteza marafiki zake kwa ajili ya kuokoa wengi ambao wangeathirika katika maradhi au madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni filamu ambayo inabeba title kubwa ya kuwa mzalendo kwa taifa lako.
Okay. Tungependa kufahamu kwenye filamu yako ya Hukumu, nani ameandika script lakini pia nani ambaye ameshughulika na story?
Mimi mwenyewe nakumbuka kwenye story yangu ya kwanza ndio ilinifanya nikapata mkataba Steps Entertainment. Nilijiona na uwezo wa kuandika. Na ndio maana hata nina kitabu lakini pia bado sijawahi kuizindua. Kwa hiyo ni hii filamu niliandika mwenyewe toka mwaka wa 2016 na iliweza kupitiwa na kufanyiwa marekebisho zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo story na script writer ni mimi mwenyewe.
Okay. Kama mwandaaji, kwenye kuandaa script na story, ipi inakuwa ni kazi ngumu sana kwa msanii?
Story inaweza ikawa ya kwako ukaiona ni story kubwa. Kumbe ukikaa na watu ambao wanajua maana ya filamu ikawa ni story ya kawaida. Kwa ili iwe story kweli kubwa, story yako peke yako haiwezi kuwa story. Lazima ushirikiane na wadau mbalimbali ambao wanaona muono wa kibiashara, muono wa mtazamo wa macho ya watu wengi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo story ikiwa ni kubwa nzuri, script pia ndio inayebeba filamu. Script ndio inayebeba maudhui. Maneno yakiwa machache na mazito inatengeneza filamu ambayo mtu hachoki kuangalia. Lakini yakiwa maneno mengi yakawa mazito lakini pia mepesi ndani yake, itatengeneza utofauti, lakini pia itatengeneza baadhi ya weakness katika filamu.
Okay.
Yeah.
Kwenye filamu yako ya Hukumu tunaona marehemu Agnes alikuwa ni mmoja kati ya waigizaji. Tungependa kufahamu uliwezaje kumshawishi marehemu akawa ni miongoni kati ya waigizaji kwenye filamu yako?
Sijui niseme nina kipawa cha kumvisi mtu, kwa sababu sio tu marehemu wa kwanza, pia niliweza kumshawishi Nicole Franklin ambaye hakuwahi kuonekana kwenye film, niliweza kwenda naye mpaka Nigeria. Kwa hiyo nilimshawishi kwanza kwa sababu nilikuwa mpenzi wangu, alikuwa mpenzi wangu, lakini pia niliona nimsaidie vipi kwa sababu career yake haijulikani.
Yes.
Alikuwa ni pop star mmoja kati ya wasichana wanaopendwa, lakini tu kwa sababu ya muonekano wake. Lakini Tamani kazi zake zimtengenezee umashuhuri wake ambacho leo ana kitu amewaachia Watanzania.
Okay. Ugumu ulikuwa uko wapi kufanya kazi na marehemu Agnes Masogange?
Kwanza alikuwa hajawahi kufanya filamu yoyote ile. Kwa hiyo hata kuna kile script, kuigiza kule tunapotaka aigize, namna ya kubeba karakta yake ilikuwa ni mengi ambayo hatukuweza kufanya ndani ya muda huo. Kwa hiyo tulitumia muda mwingi, tulikutana na weakness nyingi, lakini kwa sababu timu ilikuwa tayari kwa mtu kama huyo, hakushindikanika kitu.
Okay.
Yeah.
Ilichukua muda gani kuandaa filamu yako ya Hukumu hadi kukamilika?
Toka mwaka 2016 nimeweza kuiandaa kwenye story na script, lakini mwezi wa mwaka 2017 nilishoot, lakini toka mwanzo wa 2018 pia nilitengeneza kichwa tofauti kwa sababu nimesema nataka kuionyesha kwenye cinema, lazima iwepo na sound ya kuionyesha kwenye cinema, sio tu bongo movie tu yoyote unapeleka kwenye cinema. Kwa hiyo pia iliweza kwenda Lagos kwa ajili ya sound engineering, ikafanyiwa technical voice overs na vitu vingi sana. Yeah.
Okay, tukipenda kufahamu pia familia ya marehemu Agnes Masogange inafaidika vipi au itafaidika vipi na filamu yako hii ya Hukumu?
Kama nilivyosema kwenye press yangu, asilimia kwenye mustakabali wa sheria ilikuwa 8 mpaka 10, lakini mimi kama Rammy Galis nimesema hapana, natoa asilimia 25 ya mapato ya movie yangu endapo wadau wakinunua. Na mdau mmoja ambaye tayari ameonyesha nia ni Azam, ambao baada ya tuzo zao wanaichukua hii filamu na kuifanyia screening upya pamoja na pay per view.
Okay, umezungumzia pia ishu ya kumchukua mtoto wa marehemu kumuingiza katika filamu. Yes, tukipenda kufahamu labda hili litafanyika kwa wakati gani?
Nimesema kwanza hili lipite, likiisha basi tutaandaa schedule nzuri ya kujua namna gani tusiweze kudisturb ratiba zake za shule, na bado ni mtoto, lazima nimwandae katika filamu ambayo pia itaenda kumtengeneza kuwa mwigizaji mzuri na mkubwa wakati bado ana umri mdogo.
Okay, cha mwisho labda kwa fans.
I wish wote nyinyi mnayonitazama muweze kufika tarehe 15 Disemba mwaka 2018 hapa City Mall na City Cinema. Itakuwa ni usiku wa mashuhuri. Wewe unayeniangalia unayetamani kuwa mimi, wewe unayeniangalia unayetamani kuwa player, kuwa football player, wewe unayeniangalia unayetamani kuwa mwanamuziki, wewe unayeniangalia unayetamani kuwa producer na nyanja zinginezo mbalimbali za sanaa. Utakutana nao, utaweza kuongea nao, utabadilishana nao namba za simu, mtakaa, mtazungumza kipi aweze kukusaidia, na hii itakuwa ni fursa yako pekee katika usiku wa mashuhuri. Na usiku huo pia tutaanza kuangalia filamu ya kwanza yenye kelele kubwa, Hukumu, filamu ya mwaka 2018 kutoka kwa Rammy Galis pamoja. Tickets zinapatikana, na kwa information zozote zile pitia Instagram yangu Rammy Galis Official. Utakutana na namba za simu kwenye biography yangu na ili uweze kuwasiliana nao. Hakika tickets zitakufikia mahali ulipo.
Yeah, shukran.
Asante.
Yes, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco, baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.